Jamani, wengine naomba tutangulie kanisani. Kuna wale wanaoelekea Mengwe kwa ajili ya ndugu yetu Nestor Kiwango.
Asante.
Kuna wale ambao wanaenda Mkuu pale. Kwa hiyo wengine naomba tutangulie kanisani.
Kwa mimi hapa ni Juvenali Amandi kutoka wilaya ya Rombo hapa. Kijiji chetu hapa ni Kilamvua Mukala. Mimi hapa mwenyewe ni bodaboda napambana hapa. Ila kwa maoni yangu mimi hapa, mimi kama boda bwana, mimi naona kama baba na mama familia nzima kama uko mzima, yani kusafiri kwa gari moja, mimi naona sio poa kabisa, yani sio poa yani kwa familia moja kukaa kwenye gari moja kama matukio ya kwenye msiba kama hayo. Yani kusafiri pamoja na safari za kawaida yani kwa familia moja haiwezekani kabisa. Yani hiyo kitu yani sisi kama Wachaga bwana itakuwa yani tuweze kuangalia haya mambo vizuri mwanangu. Yani sio poa kabisa kusafiri familia moja kwa gari moja kabisa.
Kwa jina naitwa ni Protas Baltazari Mtei, mkazi wa Mkuu mjini hapa. Yaani maoni yangu kwa ukweli, kusafiri sehemu moja kwa familia sio vizuri. Ni bora waende watu wachache na wengine wabakie kwenye usafiri mwingine. Kwa kweli kwa upande wetu sisi Wachaga ni tuna ile mtu akifa mbali lazima aletwe nyumbani, na kwa pale unakuta amekaa kimichango anasindikiza marehemu kwenda nyumbani. Hii ningetoa wazo tu wengine kama ni familia wabaki wachache waende, ambao sio familia sehemu moja waende wengi. Linaathiri sana kwa maana unakuta umepata msiba nyumbani afu inaongezeka mingine, inakuwa ni pigo kubwa katika familia. Na vile vile nasikia maoni watu wanasema kuna siku mahali pana tochi wanawahi ule muda wa kuvuka pale ili wasiambiwe saa 6 anasema ni mwisho kupita eneo hilo. Sasa naona sasa unakuta dereva ndo alitaka awahi ili apite lile eneo, katokea vitu kama hivi. Serikali iangalie ile eneo ambao wanasema si magari mwisho saa 6 kupita, waangalie mbinu nyingine ya kusaidia kuondoa vitu kama hivi.
Pia niombe wanafamilia watakuwa wa mwisho, ili watakapomaliza na wao kupita kuaga, basi
Nadhani kwa maoni ya madereva wanavyodai usiku kunakuwaga na utulivu mkubwa, hamna kurupushani kama mchana, lakini naona sio dawa.
tutaruhusu miili ingie kwenye gari tayari kuelekea kule ambako wanataka kupokea.
Kama inafaa kusafirisha mchana, wasafirishe mchana, kunakuwa na uangalifu mkubwa zaidi.
Kwa jina naitwa Daudi Wenceslaus Kimario. Nilikuwa napendekeza kuhusu masuala ya kusafiri ndugu katika msiba kupanda gari moja. Inakuwa haipendezi kwa sababu inaleta madhara kwenye familia. Tukiangalia kama tukio lililotokea siku ya leo linatuumiza sana na limetuacha katika masikitiko makubwa sana. Lakini katika vyote tunazidi kumwomba Mungu. Amefanya tumepokea msiba huu kwa imani na tunazidi kuwaombea Mungu awapumzishe na aweke mahali pema. Inakuwa kama kusafirisha sana maiti usiku inakuwa haipendezi. Kama ingekuwa inapendeza, ingekuwa inawekwa hata pendekezo kwa ajili ya kusafirisha hata mchana. Na wakifika hata huku kama ingekuwa inawezekana kupata hata hifadhi, wakahifadhiwa hata kesho yake ikaendelea na masuala ya maziko. Ingekuwa ina.
Kwa jina naitwa Michael Francis Masawe, ila napendekeza kwamba hii ya kusafiri gari moja kwa familia sio nzuri, natakiwa wagawanyike, kila mtu apande gari yake, kwa maana tumeshaona majanga mengi sana ya familia nyingi zinateketea. Kwa hiyo tunashauri, kwa mimi mwenyewe nashauri kwamba bora mkubali hasara, mgawanyike, kila mtu apande gari yake. Na hii ya kusafiri usiku, kwa mawazo yangu mi naona labda wanaona kwamba labda usiku kunakuwa hamna magari mengi.
Asante. Naomba na wale wa viongozi wa dini
Alafu kingine cha pili, naona kwamba wanaona kwamba yani tukifika kesho yake tuzike tumalize.
ambao hawakupita basi tuungane na meza kuu. Naomba twendeni haraka haraka, twendeni haraka haraka ndugu waombolezaji.
Kwa maoni yangu mimi.